Okay, Mandojo na Domokaya, wasanii wa mziki wa Bongo Flava kitambo hicho na mpaka sasa hivi bado mpo kwenye game la Bongo Flava, mnaendelea kuwakilisha vyema kabisa.
Kama kawaida.
Mambo ni aje?
Bana mzuka mwingi baba.
Kwema mzee?
Baba, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili na chie moja.
Kodi mbili unatuachia moko.
Yeah.
Ni wazee mna njaa sana, mjai kuiachia hii game kabisa.
Shiba.
Yaani njaa tunayo mpaka imepitiliza. Yaani tuna njaa mpaka imepitiliza. Kwa hiyo da lazima tushibe.
Kabisa.
Siku moja tutashiba.
By the way, kuna watu ambao labda wanavyowaona hawajui kama nyinyi ni ndugu kabisa. By the way, nyinyi ni ndugu kabisa.
Ya sisi ni ndugu, ingawa sio ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Yaani sisi ni ndugu na ni zaidi ya ndugu kwa sababu sisi ni rafiki, sisi ni ndugu, sisi yani ni kila kitu, tuko pamoja kwa muda mrefu, tunasaidiana kwenye matatizo, kwenye raha, kwenye shida, kwenye furaha, kwenye kila kitu. Kwa hiyo tuko pamoja kama kawaida wa Mandavaku, baba.
Ni miaka mingapi sasa hivi mko pamoja as hivi crew, lakini mmeshirikiana pamoja toka siku mmejoin kabisa?
Tangu tuko shule
Miaka mingapi?
Tangu bado mdogo wangu yuko shule kabisa, mdogo mimi na mimi niko shule nimemaliza, tuko pamoja. Kwa hiyo ni muda mrefu, ni zaidi ya miaka 20 na kabisa tuko pamoja.
20 na hamjawahi kuachana. Mko pamoja kwenye maisha kila
Tuko pamoja kama kawaida, kama unavyotuona. Baba.
Na lengo kuu siku ya kwanza ilikuwa ni new music ama mlianza kuwa kwanza washikaji?
ndio maana imedumu. Kwa sababu lengo lake na lengo langu lilikuwa ni hili.
Lengo moja.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi wote kutoa macho kwenye ku achieve the same goal. Umeona eh? Uzuri tumegundua, tukajitambua sisi ni nani, tukaamini kwenye uwezo wetu na tukasema tunataka kufika pale. Hata kama kulikuwa kuna tofauti zinatokea au tunapishana Viswahili, haikujawahi kumata when it comes to our music. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha kwa staili hiyo, sababu lengo ni hili moja.
Kuna wakati mnagombana kabisa ile amuongei.
Ya kama binadamu unajua hamwezi kuishi kama malaika. Sometimes kukwaruzana ipo, lakini ni mikwaruzano ya kawaida ambayo inaweza katokea kwa marafiki wote. Lakini hamna makwaruzano yale makubwa ambayo yanaweza kasababisha msiongee, msipigane simu, sijui msifanye nini, au mharibu biashara yetu ambayo ndo mziki, kwa sababu sisi hata tunapokuaga tuko tofauti, labda tumegombana kwa kawaida, lakini inapokuja kazi yetu ya mziki kiukweli huwa tunaiheshimu sana. Na ndio hiyo huwa inatufanya tuwe pamoja sana. Hata kama kuna mapungufu madogo madogo yanajitokeza, lakini tunajikuta yameisha, kwa sababu automatically mziki ni furaha. Na sisi tunapotuona tukishika banjo letu na mdogo wangu kashika banjo, hata kama tulikuwa tumekosana, tunajikuta tunacheka na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tupo na ndo maana tuko pamoja mpaka sasa hivi, kwa sababu tunajuana. Tunajuana
So far pia nje ya mziki mna bondi hii ama
kama kawaida, na ndo
Si ndio maana inawezekana, kwa sababu tuna yaani hapa hatuigizi. Labda tukwambie si bekola si ambe kola sa hatuigii bekola si.
ambe kuna atuigimbe kuna zi.
Yaani sisi hapa hatuigizi mwanangu. Sisi hivi vitu tunavyoishi tukiwa na nje, tukiwa nyumbani, tuka ndo story hivi hivi, yani tunapiga tunacheka fresh. Kwa sababu kanisa sasa wanataka kuigiza maisha yenyewe hayana rewind yani. Yanaenda mara moja tu. Kwa hiyo make the most of it mwanangu. Enjoy.
Unajua Domokaya kaongea lugha moja hapo, najua hujamuelewa.
sijamuelewa kabisa.
Sisi tuna familia yetu ya Mandavaku. Na Wamandavaku tuna lugha yetu. Kwa hiyo hiyo ni lugha yetu ambayo tumeitunga wenyewe. Kwa hiyo tunaelewana wenyewe sengine. Kwa hiyo ndio maana unaona sengine tunaweza tukaiongea bila kukwama na watu wengine wote wasituelewe tunaongea nini, lakini simbe kuna sisi tumezombe kuna yana tunaongembe kuna yavi zumbe kuna li kambe kuna max wa imbe kuna li.
Sema hizo embe kuna
Kwa imbe kuna yo flembe kuna shi imbe kuna choo ni kibanda vambe kuna ku.
kibanda vambe kula gadembe.
Unanielewa? Ku embe kuna be.
Maana yake ni nini hiyo?
Yaani nakwambia hicho ni Kimandavaku. Kimandavaku ni lugha ambayo tumetengeneza wenyewe sisi wa Mandavaku.
Yes.
Au sio? Sisi ni familia ya Mandavaku, taifa la Vaku.
Taifa la Vaku limetengeneza ako karuga hapo.
Tumetengeneza lugha yetu.
Na lengo lenu lilikuwa ni kuimarisha umoja wenu.
Umeona Kumbe unaelewa mwanangu, ndio bond yenyewe hiyo.
Yes, exactly, kwa sababu tunaweza tukaongea sasa hivi hapa, tukiamua tukiongea kitu ambacho wewe hatutaki usikie, tunaweza tukaongea na sisi tukaelewana.
Unamsema mtu unasema da jamaa yule naye ni mzee Kembe kuna roho.
Yule jamaa kembe kuna roho, umbe kuna hii, una mchembe kuna ki, lakini mbe kuna nini, mbe kuna wewe, ujumbe kuna huyu, yani hujui.
Tunacheka lakini hata ukija hatuna noma na wewe. Bana, lakini kwa sababu unapata unajua, lakini hivyo vitu ndio vinafanya watu wanakuwa pamoja.
Yes.
Unaelewa? Yes. Unakuwa just rahisisha, lainisha kidogo, usikaze sana.
Alafu pia ni sanaa, kwa sababu unaonyesha tu nao pia ni sanaa, kwa sababu kutunga lugha nayo sio kitu kidogo.
Noma sana.
Vambe kula kuu.
Vave kuna kuu.
Baba.
Mmetuacha sana ndugu zangu. Okay, so far upamoja wenu umetengeneza vitu vingi sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Na mara nyingi mimi nilikuwa nakumbukaga enzi za marehemu Ruge alikuwa anawazimieni sana bondi yenu. Yeah, lakini bondi yenu haijawahi kupoteaga, lakini ladha yenu, tone yenu, uandishi wenu uko vile vile. So far mnahisi mna deni kiasi gani kwenye mziki wa Bongo Flava?
Aise, tuna deni kubwa sana, tuna deni kubwa na nafikiri deni hilo tutalilipa hivi karibuni, sababu tumeshapanga na mwanangu, tutakuja na tatu kali za Mandojo na Domokaya hivi karibuni, na watu wategemee vitu vikubwa zaidi, kwa sababu tunashukuru matamasha kama haya yanafanya hata wadau wengine waone kazi zetu. Unajua tulikuwa kimya, na ingalau ukimya wetu sio kama tulikuwa tufanye kazi. Domokaya na album ametoa, lakini sema kwa sababu tu ya hiyo mambo mengi yalikuwa hapa katikati, lakini kiukweli tamasha kama hili linatuamsha hata sisi Mandojo na Domokaya kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu hata wadau wetu nafikiri sasa ndo wanatudai zaidi kabisa. Kwa hiyo tumejipanga, kuna tatu kali za Mandojo na Domokaya zinakuja hivi karibuni. Yes.
So far mziki mnaonaje lakini?
Mziki umekuwa ukilinganisha na zamani tulivyoanza, kwa sababu zamani unaona mambo yalikuwa magumu mengi, wazazi walikuwa hawaelewi.
Ah, ndo Mandojo.
Baba na King Kiboya. Baba.
One love.
One love, salute. Wazazi wengi walikuwa hawaelewi, walikuwa wanaona mziki uhuni, lakini mpaka tumewaelewesha wazazi wakajua kwamba kweli mziki sio uhuni, na watu wananufaika sasa hivi, wadogo zetu wananufaika. Imekuwa ajira kubwa, makampuni yametambua sasa kwamba wanamuziki wanaweza tukaweza tukawatumia na tukakuza brand zetu. Kwa hiyo muziki umekuwa kwa ujumla.
Kuna issue ya nyie mlikuwa ni marafiki wa kila msanii. So wadogo wakubwa wakitaka collab na kuna namna mnashiriki kazi sanaa. Lakini sasa hivi kuna watu wanasema kwamba kuna hawa wasanii ambao wako sasa hivi wanavimba sana. Kuna matabaka makubwa sana ambao kati ya wasanii wa zamani na hii mnaionaje?
Kuvimba au kulinga au kufanyaje, hizo ni tabia za mtu binafsi. Mimi nafahamu wengi, wengi sana wana heshima kubwa, wengi. Hapa tu sasa hivi hapa tulikuwa hapa around kapita Moni Central Zone hapa. Umemwona alivyoonyesha heshima yake. Ana respect na mimi namheshimu Moni Central Zone, namfahamu tangu anaanza kuanza harakati yake ya muziki wake.
Kwanzia mdogo wetu.
Kwa hiyo mimi nadhani hiyo inatokana na mtu mwenyewe alivyo, kuvimba au kufanyaje. Sisi tunafanya muziki zaidi ya miaka 10 na lakini unatuona tunaishi kama kawaida na watu kama kawaida. Kwa hiyo naamini kuvimba ni tabia ya mtu, lakini wengi wana heshima sana. Labda tofauti ni kwamba inakosana ile bond ya kufanya kazi kati ya kizazi hiki chetu na kizazi chao. Inaonekana kama kuna tofauti, lakini hakuna tofauti yoyote.
Na ni hicho ndio kinasababisha watu wanasema hivyo wanavimba.
Kwa sababu kuna vitu vinatokea, labda unakuta labda somehow unajua kuna watu hapa, unaona unasikia muziki unaotoka hapa. Kila sound inatoka tofauti, kila mtu ana sound yake. Hamna kitu kinafanana hata moja. Tangu nyimbo ya kwanza watu wanapanda, kila mtu ana flavor yake. Sasa sijui inakuwa inashindikanaje kitu kama hiki kizuri kisipate airtime ya kutosha ili kuleta hata challenge kwa hawa kizazi hiki sasa hivi. Kuweza kwa sababu unajua hata mtu anapokuwa anachukua sound ya nchi nyingine ina maana anakosa hapa ma leaders, hapa walokopo wanafanya aone na kufanya kitu hawaoni mbele, anaona giza, wameshatolewa kwenye chake au hawapo. Lakini ukiangalia wengi watu bado ni vijana, watu wana energy bado. So mimi naamini sio ili jukwaa ni step kubwa na step one. Lakini ni mapinduzi na mziki ule mzuri, Bongo Flava ile ilomisiwa itarudi kwa nguvu.
Watu wa support hata kama kuna mambo yale ya utimu na nini, lakini wa support kwa sababu hiki hakijachanganyika na ladha ya muziki mengine. Hiki ni kina ile bongo flavor ile ile halisi kabisa. Kwa hiyo hata hapo sasa wengi wasanii hata wa sasa wanatakiwa wajifunze kupitia hiyo. Kwa hiyo ile connection ikiwepo ni rahisi kufundishana. Hata sisi tuna vitu kujifunza kupitia wao, kwa sababu wao wanajua biashara ya mziki kwa sasa hivi kuliko sisi.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi kwa kukaa nao karibu tunahitaji, kwa sababu tunaamini wanaweza wanachokifanya sisi tunaweza kujifunza na kufanikisha ndoto zetu pia.
Kabisa kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo kinachokosekana ni hicho hapo, umeona? Lakini wengi, mimi kwa mfano nimefanya ngoma na Mapanchi ngoma mbili, nimefanya na Rhino King ngoma mbili, nimefanya na Malkia Kalin kwenye albamu yangu, nimefanya na Linex, nimefanya na G Nako, and they all very respectful. Wana vipaji vikubwa na wamesupport bila kujali eti kwamba labda Domo alikuwa anaimba zamani. So mimi naamini kuna kitu tu hapo kakivunjika, itatokea connection nzuri sana kati ya sisi na hii new generation, alafu itatokea mziki mzuri utazaliwa ile sasa pure bongo music flavor ambayo haichanganyiki na ladha yote nyingine.
So far nini kinakuja sasa kutoka kwenu? Tumeona alikuwa na project ya album.
Yeah, ndo kinachokuja ndio hicho nikwambia kuna.